Mashindano ya Ngalawa ni moja ya mashindano yaliyobeba utamaduni wa watu wa pwani. Utamaduni huu wa kushindana pia ni sehemu ya burudani kwa watu wa mwambao. Hufanyika mashindano haya pale endapo jamii inahitaji kukusanyika au kusherehekea jambo fulani. Hawa ni wakazi wa kijiji cha Nungwi visiwani Zanzibar, ambapo wao wanafanya mashindano haya kila mwaka kama sehemu ya utamaduni wao, ambapo jamii hujitokeza katika fukwe za bahari na kushuhudia mshindi ambaye huzawadiwa tuzo, iwe fedha au kitu kingine, jambo lenye kuvutia hisia za manahodha hawa na kufanya mchezo huu kuwa na mvuto.
Kuhusu shindano hili, sisi tumelichukulia kama mashindano, kama vile kufurahisha, ni kila mmoja kula kupima uwezo wa chombo chake kilivyo.
Kuletwa kwa mashindano haya ni sehemu ya kuwaburudisha washiriki pamoja na wavuvi.
Mashindano ya Ngalawa licha ya kubeba utamaduni pia ni moja ya michezo mizuri kwa afya, kwani ngalawa hizi hazitumii mashine, hivyo tanga na upondo ni zana muhimu zinazotumiwa kukimbizana, na sharti lake ni lazima uwe na nguvu kuweza kuhimili mchezo huu. Shauri Mohamed ni mshiriki wa mashindano ya mchezo huu wa mbio za ngalawa, anaeleza namna mchezo huu unavyotumia mbinu ili uweze kuibuka kidedea.
Nguvu kwa nguvu. Nguvu kwa nguvu, nkazikanyaga, maana nilitoka mtu wa mwisho mwisho, nkazikanyaga, nkazipata mbili, nkazipata tatu, mpaka bakisha moja. Tukabiru huko. Basi kanshinda mmoja, mmoja nikawa mie.
Tulitoka mwisho hapa, watu wote walitoka mwanzo. Kwa hiyo tukapita, bahati nzuri tukapata nafasi ya pili. Lakini formali yangu ndio imekatika, nilikuwa nataka hiyo nafasi ya kwanza ndio ilikatika. Sio unavyovuka.
Jamii za watu wa mwambao hufarijika na michezo mingi, lakini mchezo huu ni moja ya mchezo pendwa ambao hufanya jamii kuwa na umoja na mshikamano katika vijiji ambavyo hukutana na kusherehekea mashindano haya, lakini pia kufahamiana. Ngalawa si kwa mbio pekee, lakini ngalawa huleta chajio cha nyumbani, hivyo washiriki hutumia akili na mbinu kuweza kuzitunza kwa ajili ya kuimarisha vipato.
Hicho na hizo hapo.